Ni yeye aliyetumwa na yeye.
Amen.
Jina la Yesu ni jina pekee ambalo kila mwanadamu atakayeliamini anapata msamaha wa dhambi.
Kristo. Yes. Ndio. Ndio Baba.
Biblia inasema huyo manabii wote, kuanzia nabii wa kwanza unayemjua kwa majina, sina haja ya kukutajia, mpaka nabii wa mwisho unayemjua kwa majina, manabii hao wote wanakiri ya kwamba hili jina la Yesu ukiliamini unapata msamaha wa dhambi.
Yes. Ndio Baba. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba.
Wewe ni nani upinge? Wewe ni nani ukatae?
Sema Baba. Ndio.
Ikiwa manabii wote wanakiri kwamba Yesu Kristo ndiye msamaha wa dhambi, wewe ni nani?
Ndio Baba. Ndio. Tuambie Baba, tuambie.
Utabisha, lakini siku ya siku inakuja.
Yes. Ndio.
Siku ya siku inakuja, siku ya siku inakuja, siku ambayo kila ulimi utakiri, kila ulimi utakiri kwamba huyu ndiye Mungu, na kila goti, hili goti litavunjwa, litavunjika vipande vipande, likiri liseme Yesu Kristo ni Bwana.
Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Yes. Takiri. Ndio. Tapigwa. Ndio. Sema Baba. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Haleluya!
Amen. Yes, sema Baba.
Sikilize, usisubiri hiyo siku.
Ndio. Kabisa.
Hiyo siku haina toba, hiyo siku haina msamaha, hiyo siku hakuna injili, hiyo siku ni mtu atahukumiwa kulingana na kile alichoambiwa akakikataa.
Ni mbaya. Ni moto. Ni hukumu. Ndio. Yes. Amina Baba.
Siku hiyo hakuna injili, hakuna maombezi, hakuna kwenda kuombewa, kununua keki, hakuna kununua mafuta siku hiyo.
Yes. Ndio. Yes. Hakuna. Kabisa kabisa.
Siku hiyo kila mtu asiyeonekana kwenye kile kitabu cha mwanakondoo atafukuzwa na atatupwa kwenye ziwa liwakalo moto, na maisha yake yatakuwa hapo milele na milele.
Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa, sema Baba. Ndio.
Siku ya siku.
Ndio.
Leo nalikataa hili jina, lakini hili jina siku moja
Yes. Mm.
anaenda motoni lazima akiri kwamba Yesu ni Bwana, anaingia motoni.
Ndio. Ndio.
Anaenda peponi lazima akiri Yesu ni Bwana, anaingia peponi.
Yes. Yes. Amen.
Maana yake ni kwamba hakuna mtu yeyote chini ataacha kulikiri hili jina la Yesu.
Yes. Ndio. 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 Sema.
Ya nini? Mwambie mwenzako, ya nini tabu yote?
Ya nini?
Si bora niokoke leo.
Si bora niokoke leo.
Mwambie ya nini tabu yote?
Ya nini tabu yote?
Mwambie kiko wapi?
Kiko wapi?
Mwambie kiko wapi?
Kiko wapi?
Shamani, wale watu wa zamani wanakumbuka kuna kanga fulani zilikuwa zimetamba sana enzi hizo, zimeandikwa tu maneno machache, ala kumbe.
Ndio. Mm. Yes.
Sema ala kumbe.
Ala kumbe.
Siku hiyo ile kanga itapitishwa mbele yako na utaisoma, imeandikwa ala kumbe.
Yes. Ndio. Ala kumbe.
Ala kumbe, wokovu ndio ulikuwa mpango halisi wa Mungu kumwokoa mwanadamu.
Mtamu namna hii.
Ala kumbe kuna jehanamu, lakini it's too late.
Ala ndio. Yes.
Umeshachelewa, umeshachelewa.
Ndio Baba. Ndio.
Lango la rehema limefungwa.
Yes.
Itakuwa ni siku kama ile ya Nuhu, ama wale watu watamwambia Nuhu.
Sema.
Nuhu alipokuwa anawaambia wale watu, ingiani kwenye safina, maana mvua itanyesha, maana dunia itagharikishwa.
Yes. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Ndio.
Walikuwa wanamuona Nuhu kama anacheza cheza vile, wanamuona Nuhu kama mshamba mshamba vile, lakini siku ya siku ilipotimia, safina ilipokamilika, wakaingia ndani ya ile safina, alafu Mungu akafunga ule mlango wa safina, alafu akaileta mvua sasa.
Ndio, ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Waliokuwa wanamdhihaki Nuhu wakasema, Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu fungua, tunakufa.
Yes. Wakalia. Wakalia. Wakalia.
Nuhu akadandia wengine, wakadandia.
Wakalia. Wakalia. Wakalia.
Lakini nataka nikuambie, safina haikufunguka, walikufa wote.
Ndio Baba. Ndio. Yes. Walikwenda na maji.
Mwambie mwenzako, ya nini tabu yote ya nini?
Ya nini? Tabu yote ya nini?
Si bora niokoke leo.
Bora niokoke leo.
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 Biblia inasema saa ya wokovu sasa.
Ni sasa. Yes.
Kila atakayesikia sauti ya Bwana Mungu asifanye moyo wake kuwa mgumu.
Ndio. Yes. Tuambie Baba.
Tulikuwa wabishi kuliko wewe, tulikuwa wajanja kuliko wewe, tulipenda dini zetu kuliko wewe.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini siku ya siku mwanaume, mwanaume mwenye jina, mwanaume ambaye alimpokea Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli,
Amina. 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 Amina Baba. Ndio.
Yes.
Kulihukumu kanisa la Bwana.
Ndio Baba.
Akiwa njiani akapigwa na radi ya moto akapigwa na mwanga mkali, akaanguka chini, akawa kipofu.
Ndio. Ayayaya. Ndio Baba. Ndio. Ndio.
Sauli akasema, wewe ni nani nayekuudhi?
Yes. Sema.
Yesu akasema, mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi.
Ndio.
Kuanzia sasa nasema, Sauli, geuka, geuka.
Yes. Ndio. Sema.
Badala ya kuipiga Injili, nenda kahubiri Injili leo.
Yeah. Yes.
Sauli ambaye aliua wanafunzi wa Yesu, Sauli ambaye Stefano aliuawa mbele yake na nguo zikatupwa mbele yake, Sauli ambaye alilitesa kanisa.
Ndio. Huyo. Huyo huyo. Ndio Baba. Yes. Sema Pastor. Ndio.
Wewe hujalitesa kanisa, wewe hujawahi kuua.
Ndio. Hapana.
Yupo mwanaume ambaye aliokolewa, alikuwa na elimu kuliko wewe, alikuwa na nguvu kuliko wewe, lakini akakutana na mzee wa siku akamwambia geuka, akageuka, akaamua kuokoka.
Yes. Ndio. Ni kweli. Ndio Baba. Yesu. Yesu. Ndio Baba. Ndio Baba.
Leo tunamsoma Paulo ambaye ni mhubiri mkubwa wa Injili katika Injili ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio Baba.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Sema Baba.
Unajua, mara nyingi mimi nikikutana mtu mbishi nabaki kucheka tu.
Ndio. Yes.
Namwambia tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nani anaweza kuniimbia kaimbo niende kumaliza Injili? Ya.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa waongo kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu.
Tusogee makutano, sogea, sogea.
Ametubadilisha Yesu. Tulikuwa walevi kuliko wewe. Tulikuwa waongo kuliko wewe. Ametubadilisha huyu Yesu. Tengeneza huyu Yesu. Tulikuwa walevi kuliko wewe. Tulikuwa wazinzi kuliko wewe. Tulikuwa wambea kuliko wewe. Ametutengeneza Baba. Ametubadilisha Baba. Weka mikono juu tuseme. Sogea, sogea, sogea pamoja. Sogea huku, sogea, sogea. Tulikuwa waongo kuliko wewe. Tulikuwa wambea kuliko wewe. Tulikuwa wazinzi kuliko wewe. Tulikuwa walevi tukipitiliza. Tulikunywa pombe mpaka tukalala kwenye mitaro. Tulipenda wanawake mpaka wengine wakakimbia. Ametutengeneza Yesu. Ametubadilisha huyu Yesu. Leo tunaitwa walokole. Leo tunakwenda mbinguni. Leo tumetengenezwa naye Yesu. Ametubadilisha Baba. Ametubadilisha huyu Baba. Ametutengeneza huyu Baba. Leo tunaitwa watakatifu wake. Leo tunaitwa wanaokwenda mbinguni. Tulikuwa walevi kuliko wewe. Tulikuwa waongo kuliko wewe. Tuliongea uongo mpaka wengine wakachukia. Tulivunja mpaka ndoa za watu. Tulivunja mpaka majumba ya watu. Tulikuwa hatufai mpaka kwenye jamii. Tulikuwa hatuonekani kutoa hoja. Hata ndugu zetu walitukimbia. Ametutengeneza Yesu.
Nataka tuimbe ule wimbo alafu tusogee. Watu wote tusogee hapa mbele, wote wote kabisa. Tunaenda kuliita hili jina. Nataka nikupe zawadi ya hili jina. Wakati Petro na Yohana wako katika mlango wa Mzuri, wakamkuta kiwete wakitarajia kwamba watapata fedha, lakini Yesu, Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha wala dhahabu,
Ayo. Haleluya, jina la Yesu.
Sogea.
Jina la Yesu. Ngome yangu, jina la Yesu. Ngome yangu.
Kuna jina jingine
Wasogeze, wasaidie, wasaidie kusogea.
Sogea tu.
Ngome nyingine sina.
Letea mama kiti akae.
Nitakapo
Letea mama kiti akae asisikie.
Tuimbe wote.